Miradi mbalimbali sekta ya afya. Nako huko tunajenga miundombinu ya majengo yanayohitajika. Hospitali yetu ya wilaya kwa mwaka huu tumemaliza kujenga majengo matano kwa shilingi bilioni 1.3. Majengo haya yamekamilika na sasa mengine yanasubiri vifaa na mengine yamekwisha pata vifaa kwa ajili ya matumizi. Tunalo jengo la mionzi. Tunashukuru sana serikali yetu imeshatuletea vifaa vya kisasa kabisa kwa ajili ya jengo lile la mionzi, na sasa wakati wowote inaweza likaanza kutoa huduma ya kiafya ya kimatibabu. Lakini pia tumepata shilingi milioni 500 nyingine kwa ajili ya kukamilisha majengo mengine ambayo yanahitajika katika hospitali yetu ya wilaya. Na sasa hospitali yetu ya wilaya itakuwa na majengo yote muhimu, yakiwepo jengo la dharura, jengo la kina mama, jengo la watoto, lakini jengo la mionzi na mengine mengi. Hospitali yetu ya wilaya tumeangalia pia miundombinu wezeshi kama vile kikatika umeme, basi inakuwepo generator standby. Halmashauri ya wilaya imenunua generator, imeweka pale yenye thamani ya shilingi milioni 100. Kwa hiyo hospitali yetu ya wilaya pasi shaka inaweza kutoa huduma zote za kimatibabu. Tunao madaktari wa kutosha kiasi chake wapo katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini pia hata maeneo ya vijijini tunazo zahanati na tunaendelea kujenga zahanati katika vituo mbalimbali. Lakini pia kuna vituo vya afya kama vile Negezi, tumekamilisha ujenzi wa kituo cha afya ile, tulipokea shilingi milioni 500 na tunapokea tena milioni 300 kwa ajili ya kuendelea kujenga majengo mengine yanayohitajika. Lakini tumekamilisha ujenzi wa zahanati ya Busongo, Mangu na Seseko. Hizi zilikuwa ni kumalizia kutoka nguvu za wananchi. Lakini pia tumehakikisha kwamba zinapata huduma zingine kama vile ujenzi wa vyoo katika zahanati hizo na vituo vya afya, nao pia umekamilika kwa kiwango kikubwa.